Kombolewe, ukabarikiwe, kabarikiwe, GRC. Nenda kakombolewe, nenda ukapone, nenda nenda ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe, ukabarikiwe, GRC. Nenda ukapone, nenda ukapone, ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe, GRC. Nenda ukapone.
Mabibi na mabwana, Jumapili hii Chief Mwamtembe, Transformer, mzee wa upako, Anton Lusekelo ataongoza kongamano kubwa la dua, sala na maombezi katika ukumbi wa maombezi GRC Ubungo Riverside. Ni kwa watu wote wenye shida na matatizo mbalimbali. Kongamano hili litaambatana na kugawa mafuta ya upako, maji ya miujiza na baraka. Je, nyota yako imeibiwa? Mapepo na majini yanasumbua maisha yako? Je, una mikosi? Je, una roho za kukataliwa? Kutana na Chifu Mwamtembe Jumapili hii kwenye kongamano kubwa la dua, sala na maombezi. Anton Lusekelo, mzee wa upako, mkongwe wa injili katika nchi ya Tanzania, zaidi ya miaka 37, amekuwa baraka, furaha kwa wengi, na kwa mafundisho yake, mahubiri yake, nyimbo zake na kupitia huduma yake, wengi wamekuwa wachungaji, maaskofu, mitume na manabii, na sasa wanamtumikia Mungu. Kutana na mikono hii iliyoinua wengi kiafya, kiuchumi na kifamilia. Wakati ni sasa. Vipaji vya mzee wa upako, karama za mzee wa upako vitakuwa mwarobaini wa matatizo yako. Usikose kushiriki kongamano hili Jumapili hii. Twendeni, twendeni kwa mzee wa upako.
Wewe Ngosha, Mungu ametenda nini?
Mimi Alhamisi Mungu amenitendea maajabu, amenifutia kwanza madeni. Nilikuwa na madeni sana na nilikuwa nimepelekwa mahakamani mimi. Sasa Alhamisi ikatokea bahati, kuna watu nilikuwa na wadai karibu miaka 8 iliyopita hawataki kulipa. Lakini ilipofika saa 6 akanipigia mmoja. Uko wapi? Nikamwambia niko huku posta. Haya njoo hapa. Akanipa milioni 1. Aliponipa milioni 1 nikachukua 110,000 nikaipeleka fungu la 10 kwa mzee wa upako. Sijamaliza kupeleka akanipigia mwingine, uko wapi? Nikamwambia niko posta. Akanipa milioni 1. Nilikuwa namdai naye. Nikachukua 100,000 nikaituma kwa mzee wa upako. Akanipigia mwingine, uko wapi? Tunakutafuta. Akasema, nikamwambia niko hapa posta. Bwana sikiliza bwana. Kweli yule mzee wetu ulikuwa namdai, sasa tumeamua kukulipa, tuandikane kwa mwanasheria. Chukua kwanza milioni 14 hizi hapa. Akanipa milioni 14 na 310,000. Nikachukua milioni nikarudisha fungu la 10. Wakakataa pale nani M-Pesa kwamba hizi zimezidi. Nikachukua 431,000 zilizobaki nikaweka kwenye bahasha hapa, nikaziweka hapa. Sisi Usukumani tuna tabia mtu mzima anatakiwa apewe maziwa. Nikachukua 200,000 nikampa mzee upako anywe maziwa, sio samaki. Mpaka sasa hivi sina deni na tayari ninajenga na miliki sasa kule wanaita Temboni, na miliki eka 2 tayari watu wanajenga. Kwa hiyo ni mwaka wa kukusanya.
Haleluya! Watashindana, tutapanga mipango, maisha bora, wakituloga katika jina la Yesu aliye hai. Huyu jamaa kwa mara ya kwanza kumuona hapa, alikuja amechoka, unamwona mtu ananuka njaa. Uongo Ngosha?
Choka mbaya.
Alifika choka mbaya, anavaa yebo yebo.
Na miliki 500 tu. Na mimi na mke wangu ndio alikuwa anachoma mandazi kidogo. Nilikuwa natoka kule nani Golani kwa mguu nakuja na huu mto ili mtu asinijue. Nimeanza kutoa fungu la 10 hapa mimi 200. Mimi nilikuwa nakaa kule Ili wasijue kama sina hela, wakiondoka wote mimi nakuwa wa mwisho kuombewa na kusanya kusanya viti baadaye. Lakini sasa hivi hatupikii mkaa, tunatumia gesi.
Huyu bwana amekuwa mimi naambiaga watu ukitaka kujua siri ya baraka waulize wanaobarikiwa. Maana huyu jamaa ameshuhudia, watamani kumloga, huloge ndugu yangu. Kwa Yesu imetoka ikirudi pancha. Yaani Mungu wa ajabu sana. Huyu Damali alikuja hapa amesindikiza mtu miaka mingapi iliyopita?
10 miaka ni 2007 mwezi wa 7.
Huyu si ikawaje akanogewa. Mpaka siku akapotea siku ya ibada, siku ya ibada ilikuwa Alhamisi akaja Jumanne. Miaka 10 yote akagundua hapa huu ni mgodi, anasema bwana mdogo, huu ni mgodi unaotembea huu.
Mimi namshukuru Baba kwa kweli amenitunza. Nilikuja nimechoka sana. Nilikuwa natoka Sinza kwa miguu mpaka hapa. Sababu nilikuwa sina kazi na maisha magumu. Yaani nilikuwa nipo, yani nimechoka sana sana sana. Kwa hiyo fika hapa nikaipenda kanisa. Sasa hivi Baba ni ajabu sana. Sasa nimebarikiwa, nipo kwangu, kazi ulinipa TANESCO na maisha mazuri. Navaa hivi mimi, sio mimi. Sikuwa najua kuvaa hivi katika maisha yangu. Kabisa baba, niseme ukweli. Na kiwanja Kibamba, Kibamba Kibwegele. Nina eka 10 Dodoma, ile nilinunua mwaka juzi, jana, mwaka juzi ameni. Karibu na Ikulu mpya hii. Yaani ukiwa pale kwenye eneo langu unaona ule ukuta wa Ikulu waliozindua Mheshimiwa Rais juzi. Nimenunua gari mwaka huu mwezi wa 4 na gari special new model.
Mfuatilie sasa Mzee wa Upako kupitia YouTube, Instagram na Facebook. Watashindana lakini hawatashinda.
Sayuni, Sayuni, mji wa ibada.
Nilikuwa sina hata ada ya mtoto wangu. Nikamwambia ndugu zangu, jamani, mtanisaidia kuuza viwanja vyangu, maana mimi nahisi nitakufa, mtoto wangu ili mnisomeshe. Maana nilipata viwanja kwa ajili ya maombi hapa, mimi nilikuwa sina kitu chochote, na nimeshajenga nyumba ya wazazi wangu, Iringa, nimejenga nyumba ya kwangu, nimejenga nyumba ya mdogo wangu, nina viwanja viwili Mbagala, nina viwanja viwili Kimara, kimoja nimejenga lakini sijamalizia nyumba. Ni ukweli Baba unanisaidia sana. Baba unanisaidia kwa sababu nilikuja naye huyu mtoto akiwa anaumwa, ndiye aliyenileta kwenye madhabahu hii. Alikuwa anaumwa sana zamani sana hapa. Nilikuja na huyu mtoto akiwa na hali mbaya. Wiki hii mwenzenu nilikuwa kila siku nikiandaa biashara yangu, maana mimi napika chakula hakinunuliki. Yaani kila siku najitwisha chakula narudisha nyumbani kwenye friji, mara niwashe umeme kwenye friji pale ofisini kwenye flemu, mara nijitwishe kwenye kichwa nirudishe huko, nikasema Mungu siku, mara niteleze nidondoke na vile vitu, mara niote napakatishwe maiti. Lakini wiki hii baba alivyosema kwamba mtaenda kufanya biashara, nimeuza kuku 8, kuku 10. Nikashangaa jana nimeuza mpaka maji, soda, vitu vyote, yani kila kitu. Na watu walikuja kuulizia tunahitaji kuku, hamna kuku. Yani wanakuja na bodaboda, tunahitaji chipsi, hakuna kitu chochote.
Unauzia wapi?
Mwenge. Namshangaa Mungu, sijawahi kuona. Kabati limebaki kama lilivyo, friji imebaki haina hata maji hata moja. Jamani, namwambia hata nauli ya kuja hapa ilianza kunishinda nauli tu tangu ilipotokea corona. Nikasema ni nini hapa, mbona sielewi? Lakini Mungu amenitendea maajabu katika wiki hii. Jana ninavyowaambia vitu vyote vimeisha, yani nimerudi mikono mitupu hivi natembea nyumbani.
Mambo bam bam. Ha? Mambo bam bam.
Hakuna kitu, yani hakuna hata maji yaliyobaki, na watu wanahitaji maji, wanahitaji soda. Saa 7 ya usiku nawaambia hamna kitu. Wanasema tukaangie mayai mama, hakuna.
Sema na mimi mambo bam bam.
Mambo bam bam jamani.
Mabibi na mabwana, Jumapili hii Chief Mwamtembe, Mzee wa upako Anton Lusekelo ataongoza kongamano kubwa la dua, sala na maombezi katika ukumbi wa maombezi GRC Ubungo Riverside. Ni kwa watu wote wenye shida na matatizo mbalimbali. Kongamano hili litaambatana na kugawa mafuta ya upako, maji ya miujiza na baraka. Je, nyota yako imeibiwa? Mapepo na majini yanasumbua maisha yako? Je, una mikosi? Je, una roho za kukataliwa? Kutana na Chifu Mwamtembe Jumapili hii kwenye kongamano kubwa la dua, sala na maombezi. Anton Lusekelo, mzee wa upako, mkongwe wa injili katika nchi ya Tanzania, zaidi ya miaka 37, amekuwa baraka, furaha kwa wengi, na kwa mafundisho yake, mahubiri yake, nyimbo zake na kupitia huduma yake, wengi wamekuwa wachungaji, maaskofu, mitume na manabii, na sasa wanamtumikia Mungu. Kutana na mikono hii iliyoinua wengi kiafya, kiuchumi na kifamilia. Wakati ni sasa. Vipaji vya mzee wa upako, karama za mzee wa upako vitakuwa mwarobaini wa matatizo yako. Usikose kushiriki kongamano hili Jumapili hii. Twendeni, twendeni kwa mzee wa upako.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Tutashinda kupitia TV ya Channel 10, kwanza namshukuru Mungu sana kwa kumaliza uchaguzi wetu, uchaguzi wa rais, wa bunge, madiwani kwa amani, utulivu na usalama. Namshukuru Mungu sana na wote ambao Mungu amewatumia kuleta usalama na utulivu. Mungu awabariki sana, ikiwemo vyombo vya dola, vyombo vya ulinzi na usalama ambao Mungu amewatumia kudumisha amani na utulivu wa nchi yetu. Hata sasa nasema Mungu awabariki sana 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 sana, awalinde ninyi na familia zenu, awape kila la heri katika maisha haya tuliyopewa na Mungu mwenyewe. Uchaguzi umeisha, tumempata rais, tumewapata wabunge, madiwani. Rai yangu, hisia yangu ya moyoni, tujue wote, aliyeshinda uchaguzi huu wameshinda Watanzania. Watanzania ndio wameshinda uchaguzi huu. Sisi wale ambao wameshinda, msiwabeze wale ambao wameshindwa, kwa maana sisi ni ndugu, sisi ni wamoja. Si vyema tukatumia siasa ikatumika kuchukiana, kutengana na kubezana, tukijua aliyeshinda katika uchaguzi huu ni Tanzania. Watanzania wameshinda. Waliowachagua wengine si wa vyama vyenu au wa chama chenu, mmechaguliwa na Watanzania wote, wa makabila yote, wa dini zote, wa rangi zote. Kwa hiyo tusibezane. Kumbeza aliyeshindwa ni kumwongezea maumivu. Kwanza na maumivu ya kushindwa, ukimbeza si vizuri. Na wale ambao wameshindwa, usikate tamaa. Biblia inasema kabla sijafa nitauona wema wa Mungu. Na wahenga walisema hujafa hujaumbika. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Yote ni maisha. Kupata ni maisha, pia kukosa ni maisha. Ukipata sema amina, ukikosa sema amina. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana yote ni mapenzi ya Mungu. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana yote ni mapenzi ya Mungu. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Hata kama ulikuwa umepata hasara pengine ya fedha utumia katika kampeni, ndio maisha.
Katika maisha kuna faida na kuna hasara, vyote vipo vinamzunguka binadamu. Shusha nyavu tena kilindini mwaka 2025. Biblia inasema Yesu alimkuta Petro amevua samaki kutwa kucha hajapata chochote. Yaani amefeli. Ametumia uzoefu wake wote kama mvuvi. Ukisoma kitabu cha Luka, Injili ya Luka mlango wa 5. Injili ya Luka mlango wa 5. Baadaye Yesu akamwambia Petro, teremsha tena nyavu kilindini. Petro akasema, Mwalimu, nimefanya kazi hii usiku kucha, sijapata chochote kile. Akasema, kwa neno lako nateremsha nyavu kilindini. Kwa hiyo shusha nyavu kilindini tena mwaka 2025. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usijae uchungu moyoni. Biblia inasema shina la uchungu lisichipuke mioyoni mwenu, maana uchungu pakanga ya moyo huletaga maafa, visasi kadhalika na kadhalika. Turudi tuponye majeraha ya uchaguzi huu. Turudi baada ya uchaguzi kuwa wamoja, kuwa ndugu. Biblia inasema semazaneni maneno mazuri yaliyokolea munyu. Mzungumze maneno mazuri yaliyokolea munyu. Aliyeshinda tumpe moyo, tumwambie hongera, maana alisubutu kushiriki. Na aliyeshinda tumwambie hongera. Na hata aliyeshindwa tumwambie asante kushiriki, asante kusubutu kushiriki uchaguzi huu. Na tukumbuke nyinyi wale ambao wameshindwa, tukumbuke hii ni nchi yetu wote. Akijenga huyu haleluya. Akijenga yule nchi haleluya. Tumempata baba sasa ambaye ni rais wa nchi, basi tuchape kazi, tugange yajayo, yaliyopita si ndwele, katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Mungu Baba ipitayo akili zote itawale mioyo yenu. Hilo limepita. Kesho Jumapili nitakuwa na ibada maalum kabisa pale kituo cha maombezi GRC Ubungo Riverside. Ukipita tu pale kwenye daraja letu zuri sana pale change over. Na sisi pale sasa tunajidai kama tuko Marekani hivi, nasikia harufu ya Texas pale. Kutoka daraja kituo kinachofuata ni pale ni Riverside kwa mzee wa upako. Mtu yeyote ukimuuliza anaenda kwenye kituo cha maombezi kinachoongozwa na mzee wa upako Chief Mwantembe, watakuleta, maana pale ni mwenyeji, nimekaa miaka 30 pale sasa, tangu miaka ya 90 niko pale. Kwa hiyo nikifanya kazi hii ya kusaidia watu kwa njia ya maombi na kwa njia ya Injili. Kesho tutakuwa tutagawa mafuta ya upako yatakuwepo, lakini hasa na pia yatakuwa maji ya upako. Watu ambao kesho watalengwa ni walengwa na maji haya ya mzee wa upako. Yameandikwa tutashinda, maji ya baraka, maji ya miujiza ambayo hakika yatakusaidia. Walengwa hasa kesho, kuna tatizo kubwa linawakabili mabinti wengi, vijana wengi, na hasa mabinti, la kuchelewa kuolewa. Kwa kijana kuchelewa kuolewa, kuchelewa kuoa kijana si tatizo sana, lakini binti kuchelewa kuolewa, kwa sababu kwa utamaduni wetu kijana ana utashi, anaweza akapanga aoe lini, mwaka gani. Lakini binti hata akipanga anataka kuolewa hawezi, kutokana na utamaduni wetu, mpaka mtu kwanza muapproach na nini. Kwa mabinti wengi wako nyumbani au wanaishi maisha ya upweke, na upweke ule shetani anautumia kuwaumiza. Upweke ule shetani anautumia kukunyanyasa. Binti yangu, unapima uone kasoro yako, lakini miaka inakwenda, na heshima ya mwanamke ni kuwa na nyumba yake, ni kuitwa mke wa fulani. Ndio utamaduni wetu, ndio Ukristo, ndio dini, kuitwa mke wa fulani. Na Mungu aliwaumba vizuri wanawake. Mabinti hawapendi kuwa na boyfriend huyu, kesho yule, kesho huyu. Hawapendi mabinti kuishi maisha ya ukahaba. Walio wengi wanapenda kuishi maisha ya kujiheshimu, kuwa na nyumba yake, kuwa na familia. Lakini tatizo kubwa sasa ni kwamba mabinti wengi hawana ndoa. Nimekuja na mwarobaini katika jina la Yesu. Binti yangu ambaye umechelewa kuolewa, najua hata mama mzazi ana maumivu sana, mwanangu ataolewa lini? Mwanangu ataolewa lini?
Mwaka wa 23 ulifika hajaolewa, 25, 26, mpaka inakaribia 30 na kitu. Lini mwanangu? Ana kasoro gani mwanangu? Ana mkosi gani mwanangu? Huo mkosi wa binti yako kutokuolewa, mzee wa upako nina mwarobaini wake. Nimeomba Mungu sana, moyo wangu umeugua sana. Kuna mabinti bado wanakaa nyumbani, hawajui lini wataolewa, lini wataishi maisha ya familia. Hiyo nila, huo mkatale nitauvunja, hicho kifungo nitakufungua kwenye ibada ya kesho Jumapili na katika uendelevu wake. Kesho utakuwa na ibada ya maombezi ya dua. Kesho uje nivunje huo mkatale. Pengine ulinunua mabaya na watu, au kuna mtu alikuchumbia, hiyo inatokea, mwingine alikuchumbia ukamkataa au ukamwacha vibaya akanungunika. Sasa taona basi kama utaolewa. Basi alinungunika akakuachia laana, au ndugu au jamaa au masbibi, yani kuna laana fulani imepita juu yako. Na ukilala usiku unaota unafanya mapenzi na wanaume usiowajua. Hiyo inaitwa pepo mahaba. Maana pepo mahaba lina uwezo wa kumfunga mtu. Na wengine wakilala usiku wanaota wanazaa watoto, wananyonyesha watoto. Watu kama hao wanakuwa wanazaa na majini. Hizo ni dalili zote kwamba una pepo, una jini la mahaba. Majini mahaba, subiani, loyati, na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa majini mengine hatuwezi kuyasema hapa, maana yana majina ya watu. Tulikuwa tunawasema watu. Lakini pepo mahaba au maimuna, jini maimuna yanahusika sana na kuwafunga wanawake wengi wasiolewe. Unafanya mambo ya ndoa kwenye usingizi na watu wananyonyesha, na mara nyingi wengine akishaingiliwa tu kwenye ndoto na hayo majini, anaamka kesho ana bleed. Kuna vitu vinatembea katika maisha ya watu, na mimi nimekuwa nadili navyo kwa miaka mingi sasa, na nimeona Mungu kwa mikono hii akiwasaidia wanawake wengi. Mimba kuharibika bila sababu. Madaktari wanashangaa uko vizuri lakini mimba inaharibika. Ifika miezi mitatu inaharibika. Nina mwarobaini wake. Na Mungu atakusaidia sana. Hiyo taabu itahama na hakika yake utapata heshima yako. Shika basi shika mic.
Sijapata mtoto kwa muda wa miaka 12.
12. Vipi? Hebu leta mtoto nimshike. Mtoto mwenyewe mpaka mzungu. Sema. Rudia sema ni nini kimetokea?
Nilikuja niombee kupata mtoto. Nimekuja hapa tarehe 24 ya mwezi wa 7.
Sogeza mic.
Nikaja kuombewa mwaka jana.
Mwaka jana. Shika mic hivi.
Mpaka alipofika mwezi wa 8 Mungu akapokea maombi yangu nikawa mjamzito.
Wewe umekaa kwenye ndoa muda gani?
Nimekaa kwenye ndoa miaka yote 12.
Umekaa muda gani bila kupata mtoto? Shika hii mic. Muda gani?
Miaka 12 kwa sababu nilishaolewa nikaachwa, nikaolewa nikaachwa tena.
Kwa sababu uzai. Mara ya kwanza ukaolewa ukaachika.
Ndio. Nikaolewa tena nimeachwa tena.
Sogeza mic vizuri, sio ni aibu Aisha. Wewe Muislamu wapi? Kwa hiyo tena ndio kaja kwenye maombi hapa.
Nikaja kwenye maombi kwa sababu siku zote nilikuwa nikiona kipindi lakini nikadharau kutoka niko kwa mume wangu. Lakini siku ya tarehe 23 nilikuwa nikiona kipindi, cha tutashinda na sio utashinda si nini, nikidharau.
Ukadharau.
Kwa hiyo siku nilikuwa nimelala, nimeamka siku ya tarehe 23 mwezi wa 7. Nikaja kuwasha TV, nikaona kipindi. Kwa hiyo nikamwambia baba mtoto kwamba unipeleke kesho kanisani. Akaniambia kwamba mimi sina hela kanisani, na hela ya kula tu. Nikamwambia kwamba nipe mimi kesho nitafunga. Kwa hiyo akashangaa kwa sababu mimi ni Muislamu. Akashangaa sana. Kwa hiyo kesho akaniambia kweli umekusudia? Nikamwambia ndio nimekusudia. Kwa hiyo nikaja hapa tarehe 24 mwezi wa 7, ukaniwekea mkono, alafu nikapata mafuta upako. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba si chini ya wiki mbili kufika.
Mambo yakawa sawa sawa.
Nikawa mjamzito. Kwa sababu nilikuja nilipochukua mafuta upako, nikanywa, nikaalisha sana, ni kama rojo nyeusi.
Kwa hiyo ndo kajamaa.
Ndio nikapata mtoto.
Mbona kama Kaarabu sasa? Au yo ndo tumboni ulikatalia miaka 10 hataki kutoka. Haya, sema bwana.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninaitwa Mama Grace, nimetoka Dodoma, nimekuja na mume wangu, tumekuja pia kumshukuru Mungu.
Mume wako yuko wapi?
Yupo.
Njoo Baba Grace bwana. Ehe. Mama Baba Grace hapa.
Tangu nimefunga ndoa mwaka 2005 nilipata shida ya uzazi.
Ehe.
Kuanzia mimba ya kwanza mpaka ya sita watoto walikuwa wanafia tumboni.
Mimba ya kwanza mpaka ya 6.
Ndiyo, watoto walikuwa wanafia tumboni.
Mko na baba.
Tuko na Mama Grace huyu huyu.
Unajua kweli mtoto wako bwana. Yo yo yo. Baba Grace bwana.
Tumeenda Muhimbili kote Dodoma kwa magaino wote mpaka Muhimbili, tukawa tunakuja kila baada ya mwezi tuna attend kliniki, lakini bado hatukufanikiwa.
Kwa sasa mama nani anaitwa?
Mama Grace.
Mama Grace, baada ya miaka 10 mimba zimeharibika ngapi?
Ndiyo. 6.
6.
Huyu ndio wa kwanza Grace.
Muhimbili walikuwa wanasema nini?
Walikuwa wanasema hatuoni tatizo, wewe nenda kabebe tu mimba, naenda kubeba mimba tena.
Zinaharibika.
Hivyo hivyo, nenda mama, hamna shida, nabeba mimba.
Kwa baada ya miaka 10 ndio mpata mtoto wa Grace.
Ndio nimepata mtoto Grace.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni askari.
Polisi.
Ndio.
Bwana, kumbe unaongea na askari bwana. Kwa hiyo Mama Grace baada ya miaka 10 ndio mna mtoto sasa. Mnasikiaje sasa katika familia yenu wewe Baba Grace baada ya kupata mtoto?
Tunasikia.
Sema mwenyewe mheshimiwa.
Sikia amani kubwa sana.
Mzee wa Upako wiki hii ataongoza ibada maalum kwa dua, sala na maombezi kwa mabinti wote ambao wamechelewa kuolewa. Umefungwa na pepo mahaba, umefungwa na nguvu za giza. Mzee wa Upako anaamini Mungu alikuumbia mwenzi wako wa maisha, lakini shetani ameingilia kati. Kwa maombezi ya mzee wa upako utafunguliwa. Kwa maombi na dua zake anaamini mwakani mwezi kama huu utakuwa ni mama mwenye familia na baba wa familia. Jumapili hii atagawa mafuta ya upako na maji ya upako yatakayovunja vifungo vyote na laana ya kutokuolewa. Huu sasa ni wakati wako. Kutana na mkongwe huyu wa Injili katika nchi ya Tanzania. Ni kesho kwenye kongamano kubwa la dua, sala na maombezi saa 3 asubuhi Ubungo Riverside. Kama unatokea njia ya Buguruni kuelekea Mwenge, shuka Riverside, hapo utaona gari yatakayokupeleka huduma ilipo. Ni kesho Jumapili saa 3 asubuhi.
Kwa hiyo tatizo la mabinti kutokuolewa kama lilivyo kwa sura yake, hiyo nila, hicho kifungo tutakivunja kesho kwa jina la Yesu. Maji haya ya upako, maji ya mzee wa upako, maji ya Chifu Mwantembe, kwa sababu mimi pia ni chifu, natoka ukoo wa Chifu Mwasandobe, na machifu kazi yao ni kuona wachawi, ndio kazi ya chifu. Chifu anaona wachawi, chifu anakemea watu kurogwa, ndio kazi ya chifu huko kwetu. Analinda watu wake dhidi ya uchawi, dhidi ya ukame. Hakuna uhusiano wote kati ya chifu, uchifu na ushirikina, hakuna. Uchifu ni usultani wa asili. Hata Yesu mwenyewe anaita chifu kwa Biblia zingine. Chifu mwana wa Daudi, Chifu Daudi, mwana Daudi. Kwa hiyo nimeombea maji haya ili kukutoa kwenye hicho kifungo cha kutokuolewa. Maji hayo ukiyatumia kwa miezi 3 mfululizo, na nasema mwakani mwezi kama huu, binti yangu utakuwa nyumbani kwako, utakuwa na mume wako. Njoo kwa imani tu, amini pamoja na mimi. Amini pamoja na mimi. Mungu atakusaidia sana. Kila binadamu aliyezaliwa, aliyeumbwa na Mungu, aliumbwa kwa mpango kamili na Mungu. Hakuna mtu Mungu alimuumba awe mmoja. Mungu aliumba watu wawe wawili wawili, mume na mke. Haiwezekani wewe ubaki mmoja miaka nenda miaka rudi. Kuna mkono wa mtu, kuna nguvu ya giza. Na mengine mengi nitakufundisha, nitakuelekeza. Mengi mengine yale ya kibinadamu ya wewe kule. Maana kuna mengine yale ambayo yako nje ya uwezo wako, huwezi kuyarekebisha. Hayo tunaomba Mungu. Biblia inasema kitabu cha Torati, yaliyo peupe ni yenu, yaliyo sirini ni ya Mungu. Kwa yale ya peupe, pengine kiburi, Na nini, majivuno na nini, dharau, mambo fulani fulani hivi. Yale nitakurekebisha kwa kusema, na yale ambayo nitasema ndayaombea ili Mungu ayavuvie Roho Mtakatifu yaweze kukubadilisha. Lakini yale ambayo yako nje ya uwezo wako, maji ya Chief Mwantembe, maji ya mzee wa upako, nasema mwakani mwezi kama huu, kama utakuwa hujachumbiwa basi uko nyumbani kwako. Mambo mawili yatafanyika, aidha utachumbiwa au uko nyumbani kwako. Na mume ambaye utampata atakayetokana na Mungu kupitia maji haya ya upako, dalili zake zitakuwa ni hizi. Kwanza, atakubali kwenda kwa wazazi kujitambulisha. Atakubali kwenda kwa wazazi kujitambulisha. Atakubali mfunge ndoa ya kidini. Ya kidini. Dini gani sijui, dini yako hiyo mnajua nyinyi na madhehebu yenu, lakini ya kidini. Ndoa ya mashahidi, baba na mama na familia. Atakubali. Atakubali kulipa mali kutokana na mila zenu na utamaduni wenu. Kwa maji haya hamtaoana kama vile paka, panya. Panya wao wanaoana kwa siri huko. Ndoa yenu haitakuwa kama ndoa ya mende, itakuwa ndoa ya bayana, ya wazi. Na nyinyi mnajua mzee upako unapenda watu. Inaweza na mimi nikachangia hii harusi yako hata kreti mbili za soda. Nikasema hongera binti yangu, hongera kijana yangu kupata mke, kupata jiko lako, kupata ubavu wako. Ndio. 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 Ehe. Na ndio maana kigezo cha mtu kuwa mume wako isiwe mali, uwe ni upendo. Kama anakupenda. Na wewe kijana, kigezo cha kupata mke isiwe mali kwamba kwa sababu mwanamke anafanya kazi ya CRDB, ana gari ya bure, basi nitakuwa na gari hii. Upendo. Maana magari na vitu hivi huwa vinapita. Mali huwa baadaye mtu anafilisika. Kama ulifuata mali ikiisha basi mnaachana. Kigezo cha ndoa ambayo itatokana na maji haya ya Chifu Mwantembe, maji ya mzee wa upako, maji ya mzee wa upako itakuwa ni upendo wa kweli, bayana, ndoa yenye heshima kabisa. Ndio ndoa ambayo nitakupa binti yangu, ndoa yenye heshima kabisa ya hadharani, kama Mkristo ya kanisani, kama Muislamu ya msikitini kwa shehe kabisa, kama hamna dini basi ya serikali, ya kwa mkuu wa wilaya. Najua kuna mume Mungu amekuwekea. Wenda amefichwa na mashetani, amefichwa na vitu kaza wa kaza, duniani kuna mengi. Huko aliko Mungu atamleta. Miezi mitatu mfululizo ukitumia maji kama haya, mwakani mwezi kama huu, kama hujaolewa basi utakuwa umechumbiwa. Uchumba imara kama chuma cha pua, usioyumba. Mimi ni mchungaji, nimefanya kazi ya kuombea watu wa Tanzania. Kama sija kumsaidia ndugu yako, basi jirani yako. Anakwambia nilikwenda kwa mzee upako mwaka fulani. Kama sio jirani yako, basi wa ukoo wenu, mtu mmoja wa Kigoma mwenzenu. Mlikuwa mnamuona alienda kwa mzee wa upako. Na kwa mzee kule, kwa mzee wa upako, kwa Chifu Mwantembe, mambo yanayofanyika mpaka watu wametaka Freemason. Kwa sababu Mungu anamtumia sana. Mpaka wanahusisha ni miujiza yake mzee wa upako na ile pete yake. Wengine wakahusisha miujiza yake na kile kitambaa chake. Lakini sio kitambaa wala sio pete. Hiki ni chanda cha Bwana. Mtaoji, maji tena sio jina la Yesu. Wewe hubiri dini yako na mimi niache nihubiri imani yangu. Hubiri dini yako huko, sio sasa hivi ni maji, wanagawa maji, sio jina la Yesu. Wewe hubiri dini yako, kila mmoja na madhehebu yake na imani yake. Wewe hubiri imani yako. Hii imani yangu niachie mimi. Mimi nasema ndawapa mabinti zangu maji ambao mwakani mwezi kama huu kama hajaolewa atakuwa ana uchumba strong. Na mchumba wake Isaac, kwa sababu hajaona mchumba wake huenda ameenda kusoma Uingereza au ameenda kusoma Korea, au kuna kitu fulani, lakini watakuwa kwenye nyumba zao. Kabisa hiyo laana ya mabinti ambao sasa imetapakaa duniani ya kutokuolewa ndaivunja. Hata ukinioji mzee upako unavunja wewe au Mungu, unakuwa hujui Biblia. Mwalimu alisema nimewapeni mamlaka ninyi. Mtakuwa na utashi juu ya mashetani na majini. Ninyi sana ashara. Nyinyi sana ashara mtakanyaga nguvu za majini. Nyinyi sana ashara nyinyi. Hasemi mimi Yesu, anasema ninyi mtakuwa na maamuzi ya kuelekeza nguvu za kuzimu.
Ziwatoke watu zirudi shimoni. Nyinyi sana shara. Nyinyi sana shara, mtaweka mikono juu ya wagonjwa, nyinyi sana shara, na wagonjwa watapata afya. Nyinyi sana shara, nyinyi sana shara, nyinyi. Kuna mambo mtayafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni. Mtakuwa na kauli ambazo Mungu atakuwa anaziheshimu nyinyi watumishi wangu. Na atakayewapokea ninyi kina mzee wa upako ananipokea mimi moja kwa moja. Na mwalimu alisema watu wanamtumikia Mungu kwa dhamira safi, Mungu anawaheshimu sana. Kwa Chief Mwantembe, Mungu wa Ibrahimu, kwa miaka niliyotumia, ujana wangu wote nimeutumia kuhubiri Injili, miaka zaidi ya 35 nahubiri Injili. Hapa Channel 10 na miaka zaidi ya 15 nahubiri Injili. Wengine mkiwa bado mko form 4, mko form 1, mko form 3, mimi nipo tu. Unamaliza form 2, mimi nipo tu. Unaingia chuo kikuu, mimi nipo tu. Pamoja unaweza kunisikia bado uko form 5. Unamaliza form 5, unakwenda chuo kikuu, unamaliza, unaoa, mimi nahubiri tu. Sasa una watoto, mimi nahubiri tu. Ndio Bwana anasema nimehakikisha. Nimehakikisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, mwalimu alisema, atakupumzisha. Najua mabinti zangu wengi mmechoka na upweke. Mmechoka sana. Njoo chukua maji ya upako kesho kwenye kituo cha maombezi Gospel Revival Center, Ubungo Riverside, kwa Chief Mwantembe, kwa mzee wa upako, mwakani mwezi kama huu nakuhakikishia. Na nimesema, Elia alisema ijulikane wewe ni Mungu na mimi ni mtumishi wako. Mungu anatenda haya kwenu kwa sababu Mungu anawapenda. Mungu ni baba, anaguswa na hali yako binti. Mama ambao na mabinti watatu hawajaolewa, Mungu anajua machozi yako, ambao ukiona watoto wako umewasomesha pengine au wapo tu, lakini binti tu wanastahili kuwa na nyumba zao, wanazaazaa hata nyumbani. Najua maumivu ambao wazazi mnapata. Mama, hasa kina mama, mnapata maumivu sana moyoni. Mabinti zako watatu wote hawajaolewa. Mungu anajua, anasema najua maumivu yako, najua tabu yako, anasema katika Ufunuo. Najua maumivu yako, najua tabu yako. Lakini katika Isaya Mungu anasema watieni watu wangu moyo, waambie uovu wao umeachiliwa. Uovu wao umeachiliwa, vifungo vyao vimefunguliwa. Roho wa Bwana yu juu yangu kuwafungua waliofungwa. Bwana amenipaka mafuta kuacha huru walioteswa, waliofungwa katika gereza la upweke, wakosa mume mpaka umemaliza miaka 23, 25, 30, upo tu. Vijana wanakuja tu wanakuchezea, wanakuacha njia panda. Ubaba wa Mungu aliye hai utakusaidia. Mungu anawapenda sana. Anasema nimeona maumivu yenu katika kitabu cha Kutoka. Nimeona maumivu yenu nami nimeshuka nipate kuwasaidia. Binti yangu, Mungu ameona maumivu yako. Ameona ambavyo umekuwa mpweke, ameshuka apate kukusaidia. Jambo tu ni kuamini tu. Ni kuamini na kunisikiliza, tukaunganisha moyo pamoja, mimi na familia yako na mama yako mzazi na baba yako mzazi, tukalia kwa Mungu kwamba binti yetu Mungu mpe heshima. Maandiko yanasema Mungu sikio lake si zito, na nimehakikisha kabisa haya maji yatakufungua. Yatakufungua binti yangu. Na nimeandaa maji haya, nimesema nitagawa maji haya kwa mabinti 10,000. Mabinti 10,000 nimewalenga ili julikane kwamba Chief Mwantembe, mzee wa upako, ni baba wa wengi. Mzee wa upako ni mtumishi wa Mungu. Anasema mvua itanyesha ijulikane, moto utashuka ijulikane wewe ni Mungu na mimi ni mtumishi wake. Natenda haya ili Mungu atukuzwe katika maisha yako. Yatafanyika haya ili rehema za Mungu zionekane katika maisha yako. Natenda haya ili Mungu akupe roho ya kumhofu yeye na kumcha yeye maisha yako yote. Utamcha yeye wapi? Huko kwenye dini yako, huko huko. Hapa sina ajenda kubadilisha watu dini. Na ajenda kusaidia watu kwa jina la Yesu. Basi. Swala utasali wapi utajua wewe na wazazi wako na rafiki zako. Kusali mahali pa mtu kusali ni utashi wake. Kwa hiyo wewe ndio utasema utasali wapi. Kusali wapi ni utashi wako. Lakini ukishiriki ibada hiyo kwa imani, kwa miezi mitatu ukichukua maji haya ya upako utafunguliwa sana. Maji ya upako haya pia yanasaidia wanawake ambao wanaharibu mimba, maji ya upako yanasaidia.
Wanawake ambao wana bleed mfululizo bila kikomo, ovyo ovyo, hiyo ni ishara ya mapepo, mahaba. Na kadhalika. Mungu anasaidia. Na hasa ugonjwa wote ambao hospitali hawauoni, asilimia kubwa unakuwa ni shetani. Na mimi sizuii watu wasiende hospitalini. Nasema pale ambapo wanaishia madaktari wa Muhimbili na Aga Khan na Indumandali na Bugando, basi Mungu ndio anaanzia hapo. Pale inapoishia Apollo ya India, ndio Mungu anaanzia hapo. Maana haya mahospitali Mungu ameweka. Lakini kuna mahali madaktari wa dunia wanashindwa, kama vile ambavyo dunia imeshindwa mbele ya corona. Ikabidi wa Tanzania tumuite Mungu atusaidie. Maana corona imetikisa mpaka majanti, manchi makubwa kama Marekani, kama Ujerumani, kama Spain, kama China, yametikiswa na corona. Tukasema hapa tujisalimishe kwa Mungu aliye hai, na Mungu ametusaidia. Maana sikio lake si zito. Kwa hiyo hao wale wanawake ambao wana matatizo hayo, haya maji yanasaidia. Lakini pia maji ya upako yanaondoa mikosi. Kama una mikosi, una baraha, yani una nuksi fulani hivi, huu ni utakaso wa kweli. Kama nyumba yako hulali mapaka yasiyojulikana huko juu, huu ni utakaso wa kweli. Maji ya upako hufungua vifungo vyote. Kesho Jumapili tutagawa pale kwenye kituo cha maombezi Gospel Center Ubungo Riverside, kwa Chief Mwantembe, kwa mzee wa upako. Kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Una biashara nzuri tu ya duka zuri tu, liko mahali pazuri, location nzuri, una vitu vizuri toka Uturuki pengine, toka China pengine, vizuri tu, lakini watu wanakupita tu. Na mtaji wenyewe ulikopa NMB, ulikopa CRDB, ulikopa kwenye masakosi huko. Unaishi maisha ya hivi hivi, nyota yako imeminywa minywa hivi. Kesho tarehe 8 saa 3 asubuhi fika pale Riverside, utaona magari pale kama ya kitalii. Utaona kuna cruiser pale zinakwenda kule kwa mzee upako. Basi utauliza wale madereva na watu wengine wote, tunakwenda kwa chifu, watakuelekeza. Unakwenda kwa chifu kule, watakuelekeza. Na Mungu atakusaidia sana sana. Acha kuteseka. Usimdekeze shetani, matatizo usiyadekeze. Njoo tung'oe hayo matatizo, ili ufurahie maisha. Na lingine ninachokutaka, ukishamuona Mungu basi usitende dhambi tena. Usiuzi watu, usionee watu, usidhulumu watu. Uwe sababu ya watu wengi kuwa na furaha. Uwe mwalimu wa mema kwa wengine, na hii baraka itadumu kwako vizazi na vizazi, watoto mpaka wajukuu. Nikutakia usiku mwema. Mungu awabariki sana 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 kupata kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu Baba akufungue binti yangu, akuondolee upweke ukaa peke yako. Mungu akupe heshima ya kuwa na nyumba yako mwenyewe. Mungu akupe heshima ya kuitwa mke wa fulani. Wewe unali mimba, Mungu akusaidie, akuondolee nguvu za giza, majini yote, maimuna, jini mahaba, lishindwe katika maisha yako, ling'oke kwako. Mungu akupe watoto wa kike na wa kiume. Wewe ambaye biashara yako inatitia mwaka hadi mwaka, Mungu akushike mkono. Mungu akushike mkono, akuinue kiuchumi, uwe kichwa usiwe mkia, katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Mgonjwa uliyelala miaka bila kupona, kama una ndugu zako watume, mwambie nendeni kwa Chief Riverside mkanichukulie maji ya upako. Utaamka kwa mikono hii kwa miaka hii 37 ya kumtumikia Mungu. Nimeona Mungu akiinua wengi, akiinua wengi, akiponya wengi, akiwafariji wengi walio wenye huzuni, wengi wenye masikitiko, kwa dini zao, kwa makabila yao. Kwa jina la Yesu aliye hai. Wenye miradi ya kuku, Mungu aibariki. Hiyo miradi, kupitia miradi hiyo somesha watoto. Kupitia miradi hiyo ya kuku somesha watoto. Jenga nyumba ya kwanza na ya pili na ya tatu kama asset ya familia. Mkono wa Mungu aliye hai ukusaidie. Vijana wanaosoma shule, form 1, form 2, chuo kikuu cha Dar es Salaam, roho zote mbaya za ujinga, mapepo ya ujinga yanayodumaza akili za vijana, wakaacha kusoma, wakatafuta anasa za dunia. Hiyo nguvu, hiyo roho ipate kuhama. Kila mafundisho mema ya walimu, ya wazazi, ya viongozi wa dini, hayo mema ya maneno ya viongozi wa dini yashike mioyo ya wengi, yawe dira ya wengi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Familia yako hiyo ni familia ya watu wenye maadili mema miongoni mwao, Mungu aibariki.
Watu wajifunze maadili mema kwa familia hii. Watu wajifunze maadili mema kwa watoto wa mama huyu na baba huyu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Una roho ya ajali ajali, kila mwaka ajali ni wewe. Ishindwe roho katika jina la Yesu aliye hai. Kesho waambie watu au mwenyewe njoo tukachukue maji kwa chifu. Nenda kwa chifu Riverside Ubungo, kwa chifu Mwantembe, kwa mzee wa upako, kachukue maji ya chifu, yatakusaidia sana. Wale wa mikoani wanasema mchungaji, tuko mengi napata message kutoka mikoani, tuko Arusha, tuko si Dodoma, maji tutapataje? Ni ngumu sana kutuma maji Dodoma. Mimi ninachokushauri kama una ndugu Dar es Salaam, mwambie nenda kwa chifu Ubungo, kanchukulie maji. Mwambie nenda kwa chifu kule, kanchukulie maji. Afu yeye ndio atajua jinsi ya kutuma Dodoma aiza au Singida au Tabora. Njia hiyo ndio rahisi zaidi. Na kwa sababu uko mbali, mtume aje kuchukua maji 10, 20, mtatumia kule kijijini kama Singida, Manyoni kule, Manyara hasa kule watu wengi wanaandika barua, message zao. Yatakufikia kwa njia hiyo. Siku mwema, njozi njema, na Mungu akubariki sana. Naitwa Anthony Lusekelo, mzee wa upako, Chifu Mwantembe, katika jina la Yesu. Amen.
Mabibi na mabwana, Jumapili hii Chief Mwantembe, Transformer, mzee wa upako Anthony Lusekelo ataongoza kongamano kubwa la dua, sala na maombezi katika ukumbi wa maombezi GRC Ubungo Riverside. Ni kwa watu wote wenye shida na matatizo mbalimbali. Kongamano hili litaambatana na kugawa mafuta ya upako, maji ya miujiza na baraka. Je, nyota yako imeibiwa? Mapepo na majini yanasumbua maisha yako? Je, una mikosi? Je, una roho za kukataliwa? Kutana na Chifu Mwantembe Jumapili hii kwenye kongamano kubwa la dua, sala na maombezi. Anthony Lusekelo, mzee wa upako, mkongwe wa injili katika nchi ya Tanzania, zaidi ya miaka 37, amekuwa baraka, furaha kwa wengi, na kwa mafundisho yake, mahubiri yake, nyimbo zake na kupitia huduma yake, wengi wamekuwa wachungaji, maaskofu, mitume na manabii, na sasa wanamtumikia Mungu. Kutana na mikono hii iliyoinua wengi kiafya, kiuchumi na kifamilia. Wakati ni sasa. Vipaji vya mzee wa upako, karama za mzee wa upako vitakuwa mwarobaini wa matatizo yako. Usikose kushiriki kongamano hili Jumapili hii. Twendeni, twendeni kwa mzee wa upako.
Mimi natoka Songea.
Songea.
Natoka Songea. Nimefuatilia kipindi chako kwenye Channel 10.
Unataka kusemaje bwana toka Songea?
Nimeingia hapa jana na leo asubuhi saa 2 nilikuwa niko getini. Natoka Songea.
Unaitwa nani?
Michael Rwena. Naitwa Michael Rwena. Natoka Songea.
Nyota, unataka kurudisha nyota.
Nyote.
Unafanya kazi gani wewe?
Mimi ni mfanyabiashara mazao.
Unapata shilingi ngapi kwa mwaka?
Kwa mwaka naweza kupata milioni 20 mpaka 30.
Ili ujue nyota yako imerudi. Unapata shilingi ngapi?
Walau nipate milioni 40, milioni 50.
Milioni 50. Sema mzee wa upako.
Mzee wa upako.
Sema Chief Mwantembe.
Chifu Mwamte.
Masanduve.
Mwasalumu Chache.
Baba lao.
Baba lao.
Mkongo wa Injili.
Mkongo wa Injili Nchi ya Tanzania.
katika nchi ya Tanzania. Sasa wewe bwana sikiliza. Nakwambia kabisa na 550% kwamba mapato yako ya mwaka huu na hata Songea itapona kama ilikuwa uje ukame, Mungu ataiponya Songea kwa ajili yako na kwa ajili ya madhabahu hii. Kwa maana Mungu hatakubali kujaibisha, ataibariki Songea kwa sababu ya madhabahu hii, kwamba kuna mtu mmoja alikanyaga pale na mtumishi wangu alimnenea mema, kama hatatimia utukufu wa jina langu utaharibika. Kwa Mungu atasimamia hayo kule Songea. Wewe umejenga wapi?
Nimejenga Ubungo Makoka. Ninapita hapa naenda nyumbani kwangu. Ni muujiza kwa sababu kipindi ambacho nakuja kuanza kusali hapa, nilitoka Arusha nikawa nimepata kazi Dar es Salaam, nikawa nimejipanga. Kipindi hicho sijaokoka. Nikawa nimepata kazi, nimepangisha.
Nikaanza kusoma masters, naanza kusoma tu, nikaanza kupata matatizo ya macho. Nikapambana na kimwenyewe mwenyewe, nikaenda India, nimerudi, nikaja nikakutana na matatizo ya kazi, ndio nimetoka kuoa. Ikawa ni mchungaji mwisho kabisa na kazi, nikafika nikaja. Yaani nimekaa naongea, nasema kwamba sasa namwambia mke wangu tunatoka kwenye nyumba ya kupangisha ya 300,000 tunarudi kwenye vyumba viwili. Nampanga mke, hali ni mbaya, ama nirudi Tanga nyumbani. Nilikuwa na hofu kubwa. Baada ya hapo Yesu alinichukua mwenyewe. Yalobakia ni historia. Nimekuja hapa tumesali. Nakuja siku ya kwanza hapa, mimi nashangaa shangaa, mke wangu ananiambia, watu wananiambia fumba macho, lakini mke wangu alinishika mkono. Leo mimi ndo nakimbia nafikiri kumshinda yeye. Nikajenga, nimepata kazi, nimejenga nyumba, naishi kwa amani na watoto. Basi Ubungo tena viwanja viwili sehemu moja. Nikajenga kidogo, kikubwa nimekiacha. Sasa ndo nataka nijenge sasa. Ninavyokuambia wiki hii nina mkataba wa kununua kiwanja Kiluvya. Sasa ni kama nitaongea na mchungaji niseme wapi nijenge? Nijenge Kiluvya, nijenge kwenye hiki kiwanja kikubwa Ubungo, au nijenge na kiwanja kingine? Yaani ndio.
Jenga Ubungo. Ubungo baadaye, baada ya miaka mitatu utakuwa mji mkubwa. Hata ukiambia tunakaa Ubungo, unaona pale pale daraja la ile la juu. Ya pale pale ukipo daraja pale unaona nyumbani kwangu.
Jamani, Jumapili iliyopita wakati tunakuja kutoa sadaka hapa mbele, watu waligombania maji, lakini sikufanikiwa kupata. Wakati nimesogea mbele, mchungaji akanipa. Nikatoka na yale maji, nikaenda nayo, nikafika sehemu ya kwanza ni kwenye biashara yangu Mabibo. Sasa baada ya kufika, nikachukua yale maji nikamwaga kila kona, wafanyakazi wakiwa wananiona wakahisi ule muda, kwa sababu ilikuwa ni saa 9, wakasema huyu tayari ameshakuja kuloga. Nikamwambia ngojeni niloge tu, Mungu atajua yeye. Asubuhi Jumatatu, kwanza biashara siku ile ilichanganya vibaya mno. Sehemu zangu zote za biashara, wapo ambao wanajua kwamba nina Tabata, nina hapa, nina hapa Maua. Siku ile ilikuwa ni neema. Hili naongea, ilikuwa baada ya kumwaga maji, ilikuwa ni neema. Sasa asubuhi, cha ajabu, kabla sijafika pale nilipoanzia, wafanyakazi wananipigia simu, waambia bwana, kuna mgeni wako hapa. Mgeni wangu? Nikamwambia niko njiani nakuja. Sasa nilipofika nikamwambia bwana, jiko langu ni refu la kuchomea, linaweza kutoka hapa mpaka hapa. Sasa hapa chini waambia, angalia bwana, mgeni wako yuko hapo chini. Nakuta paka kubwa limelala, limesujudia hivi na limeshakufa. Lilikuwa limekufa, limelala likiwa limeweka mikono hivi. Wanaambia bwana, mgeni wako huyo, uchawi ulioufanya jana umekamilika. Sasa kwa sababu yale maji sikuondoka nayo, niliacha pale chini ya meza. Nikawaambia hebu leteni hayo maji. Wakaleta. Sasa mmoja alikuwa hajasoma, aliposema ya yule mzee wake kule, nikamwambia ehe. Nikamwagia tena, nilivyomwagia nikamwambia chukueni mkamtupe. Nikamtumia mchungaji message, nikamwambia bwana, kwa kweli yaliyotokea Mungu anajua. Asante sana baba.
Watashindana we, tutapanga mipango wakituloga.
Kutana na mtumishi wa Mungu Anton Lusekelo, mzee wa upako.
Transformer, Supercharge, Caterpillar, SMG, Chifu Mwamtembe.
Wiki hii atagawa maji yaliyoombewa na yeye mwenyewe kwa siku 21, maji ya miujiza. Je, unalogwa?
Je, una ugonjwa usiopona?
Je, una Mikosi?
Je, una maumivu katika maisha? Unafanya mambo hayaendi?
Jumapili hii maji yenye miujiza yaliyoombewa na mzee wa upako, mkongwe wa Injili katika nchi hii yenye mafundisho yenye mashiko hapa Tanzania, atagawa maji Jumapili hii kuanzia saa 4 asubuhi kwenye ibada ya maombezi pale Ubungo Riverside kwa mzee wa upako.
Imani ndio inayonipelekea nifike hapa nilipofika. Naitwa Frank Kinkuta, nimesali hapa kwa miaka 3. Siku moja akasema, we kama una gari, huna gari, we nenda hata kwenye yadi tu kafanye kazi ya kumuuliza mtu gari bei gani. Basi nikaenda siku hiyo, nimetoka kanisani hapa Jumapili, nikaenda kwenye yadi nauliza gari bei, gari ninayotaka mimi, lakini hela sina. Baada ya wiki 2 nikapata hela ya kununua gari nilokuwa naitaka, ambayo ndo mnaniona nayo hapa. Iko nje ya kwanza kabisa imepaki. Sasa nikaendelea na imani hiyo, nikaendelea kuamini hapa, lakini wakanambia ule bwana anakupa hela, ule ukienda kutoa pale umtangaze. Nikamwambia nenda kaulize, hata jina langu hanijui. Leo ndo ananijua jina langu, hanijui kabisa hata jina. Sasa majuzi Jumapili iliyopita, wiki ya pili nikaenda kupata nyumba, yani nikanunua nyumba. Mtu kanipa, nikanunua nyumba Arusha. Ninao mpaka leo. Sasa sio mazingaombwe, ni kitu cha kweli. Wewe ni kuamini tu.
Mzee wa upako Chief Mwantembe, Bwana Yesu, Jehova Shama, Elohimu, El Shaddai, haleluya.
Mzee wa Upako wiki hii ataongoza ibada maalum kwa dua, sala na maombezi kwa mabinti wote ambao wamechelewa kuolewa. Umefungwa na pepo mahaba, umefungwa na nguvu za giza. Mzee wa Upako anaamini Mungu alikuumbia mwenzi wako wa maisha, lakini shetani ameingilia kati. Kwa maombezi ya mzee wa upako utafunguliwa. Kwa maombi na dua zake anaamini mwakani mwezi kama huu utakuwa ni mama mwenye familia na baba wa familia. Jumapili hii atagawa mafuta ya upako na maji ya upako yatakayovunja vifungo vyote na laana ya kutokuolewa.
Huu sasa ni wakati wako. Kutana na mkongwe huyu wa Injili katika nchi ya Tanzania. Ni kesho kwenye kongamano kubwa la dua, sala na maombezi, saa 3 asubuhi Ubungo Riverside. Kama unatokea njia ya Buguruni kuelekea Mwenge, shuka Riverside, hapo utaona gari yatakayokupeleka huduma ilipo. Ni kesho Jumapili saa 3 asubuhi.